Hili ni janga la kitaifa na wala si tatizo la mtu mmoja mmoja. Ukimwona kijana wa jirani, kijana wako, kuna dalili ambazo si nzuri, mkemee mapema. Kama umeshindwa, omba msaada kwa mashehe, omba msaada kwenye serikali yetu, ipo inayakemea sana haya mambo. Tuungane pamoja. Wazazi, kuweni karibu na watoto wenu, watizameni watoto wenu kwa ukaribu zaidi, waleeni watoto wenu kwa kufata maadili yaliyokuwa mema, ili tupate taifa lililokuwa zuri. Familia zetu zikiharibika, huko mbeleni tutapata taifa ambalo ni bovu kweli kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe juu ya kuwalea watoto wetu kwa maadili mema, lakini pia juu ya kuungana katika swala zima la kupiga vita ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji. Mwenyezi Mungu atuafikishe juu ya hilo.
Jambo hili linaondoa baraka na kheri katika nchi, lakini jambo hili linaondosha amani na utulivu. Inafikia mwahala aghlabu sasa wanawake watakuwa nini? Watakuwa ni wengi. Sasa kama itakuwa wanawake ni wengi na wanaume ni wachache, ni balaa kubwa sana, na ndiyo maana wanawachuoni wakasema kuwa hii ni dhambi kubwa sana katika madhambi makubwa. Kwanza linasababisha hata mvua kukosekana, ima katika wilaya au katika mkoa au katika nchi. Kwa hiyo mimi ninashangaa kwanza kwa serikali yetu, lazima tuzungumze ukweli. Hivi hizi baa hizi hazina muda maalumu wa kukoma kwamba sasa watu wakalale, au zinafunguliwa moja kwa moja mpaka usiku na mchana, usiku na mchana? Mbona haya mabaa katika zile alama 10 zilizotajwa na zenyewe zinachangia ushoga? Utakuta katika baadhi ya wilaya, baadhi ya mikoa kuna baa ambazo zinashinda masaa 24 ziko wazi, na ikifika milango ya saa 6, saa 7, saa 8 wanawake unawakuta wako uchi wa mnyama kabisa. Hivi serikali, kwa nini vitu kama hivi wananchi wake wanapata mahala anakuwa kama vile mazezeta tu, kama asipobugia unga, kama asipofanya mambo ya ufisadi hayo, basi anakuwa ni mtu ambaye amekaa kama zezeta zezeta tu. Sasa kwa nini serikali yetu usipige muda ule ukifika basi baa zote zifungwe? Unakuta watu wanaingiliana hovyo. Kwa hiyo serikali yetu, mimi naiomba serikali tukufu kwamba jambo hili basi huko tunakokwenda, ili kuhakikisha kwamba ushoga tunaupiga vita na unatoweka Tanzania, basi na baa zifungwe. Kama itakuwa ni kuanzia asubuhi mpaka saa 6 ya usiku, basi zikomelee hapo, kwenda mbele watu wakalale. Lakini saa zote mtu kalewa tu, saa zote tu mtu afanya mambo uchafu tu.
Ninaomba kina mama wenzangu ama wazazi wenzangu, sisi wamama ndo walezi wa watoto, wa baba wanakuwa na shughuli nyingi. Tulisimamie hili kwa nguvu zote, tumuunge mufti wetu, tumuunge shehe wetu wa mkoa, tumuunge mkono shehe wetu wa wilaya katika kupinga na kukemea sana matukio kama haya. Na tunaomba sana wazazi tuwe imara, hasa kina mama. Kina baba wanakuwa na mambo mengi. Tunaomba kina mama tuwafuatilie watoto wetu kwa ukaribu, tuwe nao karibu, tuwajenge kimaadili yaliyokuwa mazuri, kwa sababu hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana.
Sisi kama kina mama wilaya ya Kahama Manispaa tunapinga usagaji, tunapinga ushoga na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie, na tuko pamoja na viongozi wetu, na tunamuunga mufti wetu na mama yetu Mama Samia na baraza lake kuu lote kwa pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.